Ambaye amehusika jana na amekuwa mchezaji bora wa mchezo.
Nafikiri ni time yake Mutale, yes, ni time yake kwa
Ile tulikuwa tunaambiwa kwamba mwisho wa msimu inabidi aondoke na vitu kama hivyo, kwa sasa inaweza isitokee.
Kwenye ligi yetu scenario za aina hiyo zinatokea sana, yani sio tu kwa Mutale pekee, wachezaji wengi yani unakuta anapata moto ligi wakati inaenda tamati, yani umeona. Kwa hiyo wewe unashindwa kudecide sasa nibaki naye msimu ujao au niachane naye. Maana hiyo inakuwa mbaya sana, kwa sababu pengine wakati yeye anawaka wewe ulishafikiria option ya kuleta mtu mwingine, umeona.
Yeah.
Lakini yeye akishawaka ataanza kukuuliza maswali mawili matatu, nimwache au nichukue mtu, yani nimtoe tu, nimwache aende au nimbakishe, nimwache aende au nimbakishe. Hiyo the moment unaweza ukadecide kumbakisha, lakini wakati unambakisha sasa ndio umepoteana tayari, umeona. Kwa maana msimu ukianza anakuwa ni mchezaji yule yule tena ambaye amepoteana. Kwa hiyo kuna namna nafikiri wachezaji wa kaliba hii wanaumizwa sana kichwa. Yaani wachezaji wengi sana tumeshuhudia hata Chama wakati yuko Simba, yani kuna moment unaona Chama msimu ambao Chama hata perform vizuri, msimu ukiwa unakaribia kuisha anauwasha sana. Sasa ile kitendo cha kuuwasha unamuongezea mkataba. Msimu ujao tena atacheza, anaweza akacheza kawaida mwanzoni, japo in fact Chama is the best player ambaye amecheza kwenye fomu muda mrefu sana, lakini kuna yani hii misimu yake usimu miwili mitatu ya mwisho mwisho hapa Simba ulikuwa unamuona kabisa, yani msimu karibia kumalizika ndo anauwasha, anapewa mkataba. Msimu ukianza anaweza kaanza level ya chini kabisa. Msimu karibia anauwasha, anapewa mkataba. Kwa kuna scenario yani za muundo huo zinatokea kwenye wachezaji wengi sana. Sio tu ligi yetu, hata ligi za nje zenyewe zinatokea. Lakini kwa Mutale sasa hivi nafikiri ndo time yake sasa ya kushine, umeona.
Ya kuendelea kumprove kocha wa Fadlu kwamba mimi ni mtu ambaye naweza nikabaki na nikaendelea kufanya makubwa.
Yes, mimi nahitaji, yes, umeona, na kama ndo situation itaendelea hivi maana yake inahatarisha sasa nafasi ya Kibu Denis.